Mimi hapa niko katika barabara ya Jogoo katika eneo la Makadara ambapo mamia ya wenyeji wa mitaa ya Eastlands kwa kweli wameathirika pakubwa na operesheni hii ambayo inaendelezwa dhidi ya matatu ambazo hazifuati sheria za barabarani. Na nimeweza kuona mamia ya watu ambao wametembea kutoka maeneo ya Kayole, Donholm, Pipeline. Wengi wao wanaweza kusema ya kwamba wamekosa namna ya kuweza kufika kazini na ndipo imewalazimu kutembea kutoka makwao. Hapa niko na watu kadhaa ambao nimeweza kuzungumza nao na ningependa tu waweze kutueleza ni yepi ambayo wamewashuhudia. Kuna dada yetu hapa Akinyi. Dada Akinyi, unatueleza ya kwamba umetoka wapi?
Eh? Natoka huko Saika na nimetembea na mguu. Akiose, nimechoka mguu, nasikia huku join na nasikia ni kama inatoka usa. Nimetembea mpaka nasikia kiatu na katika, lakini sukatiki. Nimefika hapa Makadara na mguu naenda Gikomba. Tafadhali Matiang'i, tusikie tu kabisa, tuone huruma, tupende vile unavyojipenda mwenyewe. Kama ungejua hii maneno ingekuwa hivi, ungetumanisa gari ya NOS itubebe, tumanisa moja Saika, moja Donholm, moja Makadara. Tafadhali tusaidie, tunaumia hapa, su uongo.
Kulikuwa na matatu eneo la Saika.
Matatu iko, lakini namwambia mi punch punch yote na hata pengine supati punch kwa siku shilingi 500.
Panchi ni pesa ngapi? Labda
Saa hizi nitatoa wapi shilingi 500 kupanda gari kwenda Gikomba? Tafadhali muniambie tu, munieleze. Nimetembea, nimechoka, natafutia mtoto wangu maziwa. Naenda hivi Gikomba kutafuta maziwa. Nafika saa ngapi napata bell kama imekatwa ama ni nini? Matiang'i, tafadhali angalia hii issue.
Na unafikiria utarudi nyumbani vipi jioni?
Ni muguu tu, tena hakuna otherwise. Kama Matiang'i ataongea kitu saa hizi ni miguu tu. Tafadhali Matiang'i, jaribu tu kuorganize ili tupate kitu ya kutembelea, hata kama ni gari ya NOS, sukuma tu, hata kama ni tano. Tafadhali tunakuomba usituache hivyo. Unajua saa hizi unaweka chakula kwa moto, na chunga hiyo chakula isichomeke. Juu wakati wa election si pia tutalala vile unatufanya hivi leo, hata sisi tutatoka nje, sisi pia tutalala.
Na asante dada Akinyi.
Juu kazi hatufanyi.
Labda tuzungumze na ndugu yetu mwingine hapa. Ndugu, labda tueleze umetoka wapi na unaelekea wapi hivi sasa?
Nimetoka na maeneo ya Soweto na naelekea town.
Naam. Hali ilikuwa vipi?
Na hali na huko na ilikuwa na bus fare ni 300 na kutoka huko na Kayole hadi huko hivi na unapata sasa imekuwa challenge kwa sababu na kuna mama ako na mtoto na mwingine mjamzito, sasa inakuwa na challenge kwake kulipa fare ama atashughulikia mtoto.
Naam.
Na sasa na ningependa kuuliza serikali, na hii mambo ya sheria ilikuwa ni sheria ya kuongeza fare ama ni matatu ndio imeongeza na fare na kwa jukumu lao?
Na unafikiria utarudi vipi nyumbani jioni?
Na njia tu ya kurudi ni mguu tu, kwa sababu hakuna misi ingine. Sasa ningependa na serikali tusaidie na kwa hali ya nasafiri barabarani ambayo itatusaidia.
Labda tuzungumze. Asante sana. Labda tuzungumze na ndugu hapa wa mwisho. Ndugu, labda utueleze wewe masaibu yako ni yapi hivi leo?
Asante kabisa. Kwa majina naitwa Obilo, mimi ni mkaaji wa Kayole. Kwa hakika tumeathirika na hii crackdown ya matatu. Nimetembea kutoka Kayole hadi saizi niko Jogoo Road Makadara, ambapo kwa sasa watu wengi wameathirika. Kwa sasa ombi langu kwa wamiliki wa matatu kuwa wafuate sheria, wasiwache Wakenya wateseke juu ya kutofuata sheria. Kwa hivyo watu wameathirika wengi, na ninaomba serikali isilegee kamba. Hiyo ni njia ya kutusaidia kufuata hizo sheria, tutasaidika. Asante sana.
Asante.
Haya.
Labda sijui kama kuna mwingine ambaye labda kuna mzee mmoja hapa amesema ya kwamba angependa kuzungumza. Mzee, tueleze yako ni yapi?
Mimi naona hii mambo ya matatu sioni kama kuna ubaya vile serikali imefanya, manake lazima tuangalie pande zote ya vitu, kwa sababu pia hii maneno ya disorderly ya motor vehicle hizi ya kubeba watu pia inaleta vifo na mambo mengine mengi.
Naam. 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 Naam.
Ile kitu ningeomba ni matatu kama wana haja wajikaze na watii sheria ile serikali inaweka, ndio watu wapate vile wanaenda. Manake wangetii watu hawangeenda tasa salama. Wakitii basi itakuwa ni salama, lakini kama hawajatii tutazoea. Manake lazima tuangalie pale kuna shida na vile inarekebishwa, otherwise hatuwezi kurekebisha shida. Kwa hivyo watatu itii, watu waende kazini, wangetii watu hawangetembea. Kwa hivyo naomba serikali wakaze kamba.
Asante. Naam.
Sawa, asante.
Asante.
Labda tu kidogo, labda mpiga picha wangu akaweza kuelekeza ya kwamba tunaweza kuona kuna matatu mbili ambazo ziko hapa ambazo zimeweza kufika katika eneo hili la kuabiri magari la Makadara. Labda tu kama mngesonga kidogo, tunaweza kutazama ya kwamba baadhi ya matatu ambao hivi sasa tunaona ya kwamba kuna watu ambao wameweza kupata namna ya kufika mjini, ingawaje tatizo kuu hapa ni kwamba nauli imepanda zaidi. Na katika barabara hii ya Jogoo Road kuna msongamano, kuna wale wahudumu wa bodaboda kama ndugu yetu pale tunamuona. Labda tu tungeweza kuzungumza na mmoja ambaye ni mhudumu wa bodaboda, labda atueleze kuhusu namna hali ilivyo katika biashara yenu.
Nashukuru sana ndugu yangu, mimi naitwa Charles Geshera na mimi ni mwenyekiti wa bodaboda Nairobi County. Ile kitu ningesema ni ya kwamba vile unaona watu wanaotumia matatu wakiumia saa hii, waendeshaji wa bodaboda wengine wanashukuru, wanasema ya kwamba kameiva. But mimi ningepasha ripoti kwa ama ningependa niwaambie kwamba ile pesa watapata leo, sababu wanapata pesa, waende wanunue kofia mbili mbili na reflector mbili mbili, kwa sababu leo ni matatu, kesho ni wao. Asante sana.
Labda katika sekta yenu ni kwamba tulisikia serikali ikisema ya kwamba baada ya operesheni hii lazima pia sekta ya bodaboda iangaliwe. Sijui sekta yenu unaiona vipi?
Na ndio maana nasikia nikisema ya kwamba kwa sababu wengi wa wale waendeshaji wa bodaboda hawana insurance, wengi hawana driving license, wengi hawabebi kofia mbili na wengi hawana reflector mbili. So leo kwa sababu ni kama kameiva kwao, basi zile pesa watakazozipata waweze kuhakikisha kwamba kuna zile vitu, kwa sababu leo ni matatu, kesho ni wao.
Labda wewe unalipisha pesa ngapi? Tumesikia kwamba kuna wale wanaitisha 500 kutoka eneo hili hadi mjini. Wewe kwako unalipisha pesa ngapi?
Niseme ya kwamba kama matatu saa hii wameongezea, unasikia ni punch. Basi ikiwa ni punch nayo bodaboda, sababu ni first priority, inakupeleka wewe peke yako, inakuwa kama 600.
Kwa hivyo leo wewe kazi kwako imenoga.
Kazi inanoga bwana.
Asante sana.
Asante sana.
Basi ndio hali ilivyo katika barabara hii ya Jogoo, ambapo tutakita kambi eneo hili ili tuendelee kujua ni vipi hali itakavyoendelea.